Hujambo popote pale ulipo. Jina langu ni Mwalimu Ayubu Mwiti, mwalimu wa Kiswahili, na siku ya leo ningependa tuweze kutanguliza somo la Kiswahili katika gredi ya kwanza. Na katika lile somo la Kiswahili katika gredi ya kwanza, somo la Kiswahili katika gredi ya kwanza, jambo la kwanza ningependa tuweze kutambua sauti. Nataka kwanza tuweze kuweka msingi wa mwanafunzi huyu mdogo wa gredi ya kwanza. Na ili mwanafunzi huyu aweze kuzungumza kwa lugha fasaha ya Kiswahili, lazima aweze kutambua sauti za Kiswahili, na baada ya kutambua sauti za Kiswahili ataweza kutambua silabi, na kutokana na silabi ndipo ataweza kuunda neno, na kutoka neno, ukiunganisha neno na neno lingine, ataweza kutengeneza sentensi. Na sentensi mbili au zaidi zikiwa pamoja, anatengeneza aya ama paragrafu, na paragrafu nyingi basi huunda ukurasa au sura. Na ningependa tuweze kufunza ama tuweze kufahamisha huyu mwanafunzi katika lugha ya Kiswahili tunazo sauti 30, pia zinaitwa herufi. Tunazo sauti 30 katika lugha ya Kiswahili. Sauti hizo ni pamoja na katika Kiswahili tunazo sauti 30 katika lugha hii. Sauti hizo ni pamoja na a, b, ch, d, e, f, g. This one is g, this one is g. Iko na uzito kiasi na iko na uzito zaidi. G. Na kuna h, i, j, k, l, m, n, g, ñ, o, p, r, s, sh, t, d, u, v, w, y na z. Hizi ndizo sauti 30 ambazo tuko nazo katika Kiswahili. Mpenzi, ningependa uelewe ya kwamba katika Kiswahili hatuna sauti hiyo, hatuna sauti hiyo na hatuna sauti hii. So katika Kiswahili hatuna hizo sauti. Narudia tena, katika Kiswahili hatuna sauti i, i na i. Amba, chanda, da, e, fa, ga, ka, ha, i, ja, ka, la, ma, na, nga. La, ma, na, nga, nya, o, pa, ra, za, sha, ta, da, u, va, wa, ya, za. Amba, chanda, da, e, fa, ga, ga, ha, i, ja, ka, la, ma, na, nga, ka, la, ma, na, nga, nya, o, pa, ra, za, sha, ta, da, u, va, wa, ya, za. Naam, msikilizaji, Kwa hivyo hiyo sauti hutamkwa kama ng'a na hii sauti hutamkwa kama nga. Hii ni ng'a, hii ni nga. Na hii ndio iko katika, imeorodheshwa katika Kiswahili na hii bado haijaweza kuorodhesha kwa sasa, lakini wewe ukiulizwa sauti ambazo ziko katika lugha ya Kiswahili sema ni 30 na uweze kuziorodhesha zote hadi 30, bali usije ukasahau ukaweka nga, maanake nga ni sauti na msikatai, ni sauti katika lugha ya Kiswahili, lakini bado haijaweza kuorodheshwa. Labda wataweza kuiorodhesha baadaye. Hebu tuweze kuandika sauti hizi katika hali ya ukubwa na udogo. Ba plus a tunapata ba. Kuna ka, ukiunganisha na a utapata ka. Ka na a inakuwa ka. Alafu cha ukiunganisha na a utapata cha. La ukiunganisha na a utapata la. Pa ukiunganisha na a utapata pa. Ra ukiunganisha na a utapata ra. Kwa hivyo hizi zinaitwa silabi na ni silabi ambazo zinaunda neno. Ikiwa utaunganisha silabi ile na nyingine inayofanana nayo, basi silabi inajirudia. Kwa mfano, la ambayo ndiyo hiyo silabi, ukiunganisha na silabi nyingine la, utapata lala, utapata lala. Na ka, ukichukua hii silabi ka uunganishe na ka nyingine, basi utapata kaka, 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 la, la, lala. Ra ukiunganisha na ra utapata Ra, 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 ra. Ikiwa ni silabi tofauti, kama vile ku, uchukue la, utapata ku la, utapata kula, utapata kula. Na ba, ba, be, bi, bo, bu. Hiyo ni baadhi ya mifano. Tuko na la, le, li, lo, lu, ka, ke, ki, ko, ku, ra, re, ri, ro, ru. Kwa hivyo ukichukua ku uunganishe na silabi nyingine utaunda neno. Kwa mfano, ku nichukue la niunganishe itakuwa kula. Hili ni neno na hii ni silabi. Kwa hivyo silabi zinaunda neno, nalo neno ukiunganisha neno lingine linaunda sentensi. A, E, I, O, U huitwa irabu au vokali. Kwa nini tunasema a? Kwa sababu neno a, na, e, nda. A, na, e, nda. Kwa hivyo katika Kiswahili si Kiingereza, Kiswahili tunasoma namna tunavyosoma katika Kiswahili. Kwa ufupi tunasema Kiswahili tunasoma Kiswahili kali na Kiingereza tunasoma Kiingereza kali. Na when it comes to mathematics we learn mathematically. Kwa hivyo ni vyema uelewe hakuna utatanishi wowote ulio hapa. Ikiwa ni u, Kiingereza wanasema ni a, but Kiswahili ni u. Na kwa nini inakuwa ni u? Kwa sababu sauti yake inatoka kama u. U, na, e, da. U, na, e, nda. Unaenda, anaenda na vinginevyo. Iendeleze, iendeleze, unaenda, anaenda. Natumai unaelewa. Katika Kiswahili tuko na irabu au vokali ambazo katika Kiingereza zinaitwa vowels. Tano katika Kiswahili. Tuko na irabu tano katika Kiswahili. Nazo ni pamoja na A, E, I, O, U. A, E, I, O, U. Naam. Hii inaitwa konsonanti. Hii inaitwa irabu. Kwa hivyo konsonanti na irabu inaunda silabi. Konsonanti na irabu inaunda silabi, nayo silabi na silabi nyingine, silabi na silabi nyingine inaunda neno kaka. Kwa hivyo, hayo ndiyo tu niliyokuwa nayo katika siku hii ya leo. Usisahau na jina langu ni Mwalimu Ayub Mwiti, mwalimu wa Kiswahili.
Chaneli yetu inaitwa Pamoja Tuboreshe Kiswahili, na ndipo ukaona tumeingia katika gredi ya kwanza kuweza kuwafunza namna ya kuweza kutambua sauti zilizo katika lugha ya Kiswahili. Bila kusahau ya kwamba katika zile sauti tumeweza kutambua namna ya kuziorodhesha hadi 30. Tumetambua ya kwamba sauti ikiunganishwa na sauti nyingine basi inaunda silabi, na silabi huweza kuundwa kwa konsonanti na irabu, kama vile ka na a tukapata ka, na ukiunganisha silabi na silabi nyingine utaunda neno kama vile kaka. Kaka ni silabi mbili ambazo zimeundwa na sauti nne. Pia tumeweza kutambua ya kwamba katika Kiswahili tuko na irabu tano, na siku ya leo mwanafunzi ambaye ametoka katika PP2 na ameingia katika gredi ya kwanza ameweza kutambua ya kwamba tuko na irabu tano katika Kiswahili. Vilevile ameweza kutambua ya kwamba irabu pia ndiyo inaitwa vowel in English. And in Kiswahili we read Kiswahilically, and in English we learn Englishically. Ama katika lugha ya Kiswahili tunasoma Kiswahilically na Kiingereza Kiingerezakali. When it comes to mathematics, we learn mathematically. When we come to CRE, we learn CRE-cally. And hiyo ndiyo tukasema kwamba inasomwa A, E, I, O, U, bali si A, kwa sababu watu wengi wanasahau ya kwamba A katika Kiingereza ni tofauti na A katika Kiswahili. Vilevile mwanafunzi mzuri ambaye alikuwa akifuatana nami nikifunza somo hili ameweza kutambua ya kwamba katika Kiswahili hatuna sauti hiyo, hatuna sauti hiyo katika Kiswahili, hatuna sauti hiyo na hatuna sauti i. Kwa hivyo hizi haziko katika Kiswahili. Kwa hayo machache, nimefika mwisho wa somo letu la siku ya leo. Somo lifuatalo litakuwa namna ya kuunda sentensi katika Kiswahili. Kuwa na wakati mwema. Inshallah.